Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unasikiliza matangazo yetu ikiwa ni live kabisa na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kifo cha marehemu Mamadou Ndala ambaye aliweza kuuliwa tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2014 baada tu ya ushindi wake dhidi ya magaidi wa M23 na hivyo kuweza kuleta polemiki sana kwa raia. Na leo ndio imekuwa siku yake ya yeye kukumbukwa kitaifa, lakini kuna baadhi ya mipango ambayo serikali imeshindwa kufanya kwa ajili ya kumuenzi Mamadou Ndala, huku shirika la kiraia Société Civile du Congo kutoka maeneo ya Beni ambako premier vice president wake Junior Mumbere Mbakulirahi aliweza kuzungumza na kutoa ujumbe mzito kwa ajili ya serikali pia na wananchi waweze kuelewa siku hii ya leo, na hivyo tutakwenda kumsikiliza Junior Mumbere Mbakulirahi, premier vice president wa Société Civile du Congo kutoka Beni, anasema nini juu ya kifo cha Mamadou Mustafa Ndala. Voilà, ni Mamadou Mustafa Ndala. Naweza nikawa kwamba ningekuwa niko na vitu vingi vya kuzungumza kuhusiana na kifo cha Mamadou Ndala, maana ni kifo ambacho kimetengenezwa na wale ambao wanaichukia, hawapendi maendeleo ya DRC. Sasa hile inakuwa ni jambo la kila mkongomani kuweza kusimama na kupambania hili swala la Mamadou Mustafa Ndala, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 Afrika ya Mashariki. Lakini ni vyema sana kuweza kuleta hizi taarifa ili tuweze kuzisikiza, kwa maana ni wachache ambao wanakumbuka tarehe hii ya leo kwamba kuna shujaa wetu alikufa, ambaye alikuwa ni mpambanaji mahiri, alikufa na aliuliwa kwa sababu ya kuwapiga maadui ambao wako wanaua mamilioni ya watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wanasababisha mamilioni ya watu wanakimbia makazi yao, ambao wanasababisha leo hii wakongomani wao kwa wao hawaelewani, ambao wanasababisha nchi ikaribie kugawanyika. Sasa shujaa kama huyu alikufa, inatia huruma kuona serikali inashindwa kufanya maandalizi ya kumbukumbu ya kifo chake, kuiweka kama iwe ni ya kitaifa, taifa nzima waweze kushirikia hii, hata wale ambao wako nje waweze kushirikia, maana hii ni martire, ni parmi ma martire zenye zilifanyika mu RDC. Tumsikilize premier vice president wa Société Civile du Congo, Junior Mumbere Mbakulirahi kutoka maeneo ya Beni. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP 2025. Tunaongea, tunaongea, tunaongea. No return, no surrender. Let's go.
Merci beaucoup. Moi, je m'appelle Junior Mumbere Mbakulirahi.
Asante sana. Mimi naitwa Junior Mumbere Mbakulirahi, ni kiongozi msaidizi kutoka shirika la kiraia Société Civile du Congo.
Je suis le premier vice-président au sein de la coordination de la société civile du Congo. Comme vous le savez, aujourd'hui, nous nous rappelons de la mort du fait général Mamadou Ndala, assassiné le 2 janvier 2014.
Kama mnavyojua, leo tuna kumbukumbu ya kumkumbuka Jenerali Mamadou Ndala ambaye aliuliwa tarehe 2 mwezi wa pili 2014.
Nous rappelons le monde que
Tunakumbusha jamii kwamba Jenerali Mamadou Ndala alikuwa ni baba, alikuwa ameoa, ni baba wa familia, alikuwa na mke na watoto.
le général Mamadou Ndala, il était marié, donc le père des enfants avec une femme. C'est comme ça que via votre micro, nous avions voulu ici demander au gouvernement
Ndio maana tumekuja mbele ya Baraka One TV kutaka serikali iweze kukamata majukumu ya kushughulikia familia ya marehemu.
de prendre en charge cette famille du regretté général Mamadou Ndala. Et nous appelons
Na tunawataka wale ambao wamewapoteza ndugu zao kwenye uwanja wa vita wasikose kupita katika ofisi za serikali kwa ajili ya kwenda kutafuta karatasi ambayo inaonyesha kwamba wamefiwa na ndugu zao katika uwanja wa vita ambayo inaitwa Certificat de décès.
les gens qui ont perdu les leurs de ne pas oublier de passer au bureau de l'État pour avoir des certificats de décès. Parce que à partir de ces certificats-là de décès, c'est ce qui va nous aider à avoir le preuve.
Kwa sababu ni kupitia karatasi hiyo ndiyo itatupatia ushuhuda wa kujua kama kweli
Nous avions voulu ici
imefanyika hivi.
rappeler aux services de sécurité d'avoir l'esprit patriotique comme était le général Mamadou Ndala et les autres.
Tunawataka viongozi mbalimbali kwenye mashirika ya kiserikali kuweza kuwa na moyo wa uzalendo kama alivyokuwa hayati Jenerali Mamadou Ndala na wengine, kwa sababu kwa moyo wa uzalendo ndiyo itakayofanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kufurahia amani ya kudumu pamoja na maendeleo.
Parce que avec l'esprit patriotique, c'est ce qui va aider la République démocratique du Congo de respirer la paix et le développement. La coordination de la société civile du Congo Beni, en collaboration avec la coordination de la société civile Force Vive,
Shirika la kiraia Société Civile du Congo wakishirikiana na Société Civile Force Vive kwa
la coordination de la nouvelle société civile congolaise et d'autres OEC sont sur terrain pour récolter le bien.
pamoja na mashirika mengine ya kiraia ambayo yanapatikana haya maeneo. Ndio maana tunawataka wote kuweza kuchangia, kwa sababu ni jambo la muhimu sana, watu wasipite bila kukosa kuweza kuchangia.
C'est comme ça que nous avions voulu appeler tout le monde via votre micro de contribuer. Si vous avez de l'argent, vous avez quoi que ce soit, ne laissez pas que les équipes puissent passer sans votre contribution. Il est important de continuer à collaborer avec les services de sécurité pour que nous puissions mettre fin ili à tout ce qui se passe chez nous.
Ni muhimu kuendelea kuwasiliana, kushirikiana pamoja na vitengo vya ulinzi na usalama kuweza kuzuia haya ambayo yako yanatokea.
Nous disons encore coup de chapeau aux services de sécurité, aux Wazalendo qui sont en train de mouiller leur maillot pour que la paix puisse être une réalité chez nous à Beni, à Butembo, à Lubero.
Tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya kwa ajili ya ulinzi, na pia tunawashukuru sana wazalendo kwa juhudi kubwa ambazo wako wanazionyesha kwa ajili ya ulinzi na usalama. Pia
Nous disons vraiment merci. Merci à l'armée pour repousser l'attaque des ADF Nalu à Mikoua, près de Kididiwe,
tunalishukuru pia jeshi kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya kwa kuweza kuwarudisha nyuma magaidi wa ADF NALU.
la nuit du 1er janvier 2025 au 2 janvier 2025. Nous avions voulu ici, encore une fois, demander à la population d'être vigilante.
Tunawataka pia raia kuweza kuwa macho, ambao wanafanya kazi maeneo ya Mayangose pia kuweza kuwa makini sana,
Les gens qui travaillent au niveau des Mayangos d'être très vigilantes, d'alerter à tout
kwa kuwa wanatoa taarifa muda wowote kwa vyombo vya ulinzi na usalama wakati kitu kinaonekana sicho kizuri,
moment les mouvements suspects auprès des services de sécurité pour que ces bandits des ADF, ces bandits des M23 qui nous dérangent au Petit Nord, les ADF qui nous dérangent au Grand Nord, leurs histoires puissent terminer.
ili magaidi wa ADF NALU pamoja na magaidi wa M23 ambao wako wanatusumbua yaweze kuisha kabisa.
C'est qu'ensemble qu'on peut arriver à la paix et au développement de notre contrée.
Ni kwa pamoja ndiko tunaweza kufikia kupata amani pamoja na maendeleo ya nchi yetu.
J'ai dit et je vous remercie. C'est Junior Mumbere Mbakulirahi de la coordination de la société civile du Congo.
Na big up sana baada ya kumsikiliza Mumbere Mbakulirahi Junior, premier vice president wa Société Civile du Congo kutoka Beni. Ndio hivyo, na mimi naweza nikagusia tu hapa mawili vya mama tatu. Maana sisi ni wazee wa Ngwasuma, tunazungumza mambo ambayo tuko tunayaona ambayo yatakuja na yale ambayo pia yamepita, kama vile tunafanya kama vile rappel. Mzalendo hatutangoja mpaka sijui watu watoke wapi ndio waje watusaidie. Sisi wenyewe hapa tunaona na tuna akili na tunafikiria na tuna mengi ambayo tunaweza kufanya juu ya kusaidia taifa letu. Sasa tukiachia watu watoke nje ndio waje watusaidie, tutakuwa tunashindwa kusaidia nchi. Mamadou alikuwa mtu mkubwa sana. Niliweza pia kuonyesha video ya mama yake ya Mamadou Mustafa Ndala, jinsi yuko anahangaika, yuko anateseka kwa kukosa hata sehemu ya kula. Mama ambaye amemzaa hero, shujaa kama yule mpambanaji wa taifa, yuko anakosa chakula. Mamadou ameacha mke, ameacha na watoto. Leo familia yake inaishije? Watu wako wanakufa kwa ajili ya nchi, wanaishije? Itakuwa ni nchi gani ambayo haiko na honore watu wenye biko najisacrifice juu ya nchi? Na ndio maana unakuta kwamba plupart ya Wakongole ni waoga, wako wanaogopa. Sawa? Mtu anakuambia ndio Kongo hii bwana. Utaenda kule unakufa binaisha na maisha yanaendelea. Achana na hivi, ni vya Mkongo hivyo. Ushaelewa? Ndio Kikongo hiki kisha kufa. Mtu kabisa Kongole anakuambia hivyo. Je, nani atakuwa na ile courage? Ni watu kama kina Mamadou, watu kama sisi tuko tunajitolea, tunachota kidogo kwamba we sio Mkongomani, we ni Mnyarwanda, we ni Muganda, we ni Mtanzania, we ni Msomalia, wewe ni nani? Tunazungumza na watu wanasikia. Na utakuta wengine wako wanakuambia, oh, unajua usingongee hivyo watakuwa Kongole. Finalement tutaishia wapi? Ungali unaogopa kufa, eske wewe utaishi milele? Ungali unaogopa kufungwa. Mandela alifungwa miaka ngapi? Lakini alitoka na Akaishia wapi? Akaishia katika uongozi, katika utawala. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mkongomani kuweza kusimama na kuwa anatetea taifa. Mamadou alikufa kwa ajili ya taifa na ana deserve heshima ya hali ya juu. Kwanza familia yake kama iko inapokea mishahara ya mumeo kila wakati na ile maavantage zote kama familia yake iko napata. Lakini kwa ubovu wa viongozi wetu wa kijeshi unakuta mishahara ya wanajeshi ambao wamefia vitani haiko inafikia walengwa ambao ni wake zao na watoto wao. Ile pale ya maibobo mu ma centre ville ni watoto ya ni basolda. Banamuke wenye biko nenda manafuliana manguo kuna na lomba lomba ni babibi ya basolda. Shone? Tena basolda wenye balikufa. Na hata ambao wako hai pia wako wanaenda wanafuliana kwa sababu ya kukosa pesa za kuhudumia familia zao. Mshahara mdogo ambao wako wanapata. Chakula hakitoshi ambacho wako wanapata. Hata sembuse wale ambao wamekufa si ndio wanasaulikwa kabisa. Kwa hiyo inabidi serikali iweze kujirudia. Umesikia gisi Premier Vice President wa Société Civile du Congo amesema kama unajua kwamba ulifisha mume, ulifisha ndugu yako jeshini, nenda ukaombe certificat de décès ambayo itakupermettre wewe kuwa naenda réclamer na ni salaire yako. Juu kule ndio banatoka maraporo kwamba tele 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 walikufa. Na sawa wanakufa unapewa ile certificat de décès ambayo itakuwa inakupermettre kuwa na in case kwamba kuna problem unaenda kule na wana resolve the problem. Ushaelewa? So inabidi tuwe tunahamasisha raia tu, tunaambia raia maintes fois wakuwe wanajielewa kwamba wanasimamia wapi na wako wapi. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndio ambacho nilitaka pia niweze kuchangia. Nashukuru sana kwa Junior Mumbere Mbakulirahi kwa kuweza kutupatia confiance Baraka One TV na kuendelea kuwasiliana na sisi. Hili ni jambo la maana sana na tutazidi kuwa pamoja mpaka pale ambako tutaona kwamba Kongo ina change na watu wanaanza kuelewa na kusimama katika mazingira ambayo yako sahihi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane pia wakati mwingine. Hii itakuwa sasa ni tarehe 3 za kesho ambako tutakuja na taarifa special kwa ajili ya Mustafa Mamadou Ndala. Chao chao.